Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika. Ndugu zangu Waislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza kabisa nawapongezeni kufika katika hatua hii kubwa adhim, mkiwa mnatekeleza nguzo katika nguzo za Uislamu wenu. Tuna baadhi ya tambihat au baadhi ya tanabahi ambazo tunapenda kuwafikishia Waislamu, zitakuwa muhimu sana ili uweze kuileta ibada ya Hajj kama vile alivyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyotaka Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jambo la kwanza kabisa ni kuvaa ihram. Jitahidi uvae ihram kama vile alivyoitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe na kama ilivyokuja katika sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Angalia katika kila pahala, katika pahala inatakiwa ihramu hii ivaliwe aje. Kuna sehemu inatakiwa ivaliwe hivi kama nilivyovaa, kuna sehemu inatakiwa uache bega moja wazi. Angalia hii tambihi ya kwanza muhimu kabisa ili uweze kuleta haji yako kama inavyotakiwa. Tambihi ya pili au tanabahi ya pili ni kwamba tuna wagonjwa ambao wanakwenda kufanya haji, aliyekuwa na ugonjwa labda wa pressure, ugonjwa labda wa cholesterol, labda ugonjwa wa migraine, labda ugonjwa wa kadha au kadha. Hawa wote wanatakiwa wajitahidi sana katika sehemu zote za haji, wasisahau kuchukua dawa zao. Aliyoandikiwa dawa achukue kutwa mara tatu, basi ajitahidi sana kuchukua dawa kutwa mara tatu, asije akaingia katika hali ya udhaifu akashindwa kufanya haji kama inavyotakiwa. Tena aliyekuwa labda ana maradhi mengine vile vile ajitahidi kuchukua dawa za maradhi hayo. Jambo lingine muhimu kabisa ni kwamba kuvaa mask ya usoni ili uweze kujiepusha vumbi na vile vile kujiepusha kuambukizwa maradhi mbalimbali. Tunazungumzia hasa maradhi ya kifua na mafua na mengineyo ambayo huenda yataweza kuletea udhaifu au ukaingia katika hali ya maradhi ukashindwa hatimaye kuleta ibada kama inavyotakiwa alivyosuniwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jambo lingine, jitahidi sana ukae mbali kabisa na zahma, misungamano ya watu. Ukiona kwamba kuna zahma sehemu fulani, kuna msongamano wa watu, kuna watu tele, jitahidi sana, ikiwa ni barabarani au ikiwa katika sehemu ya Muzdalifa au ikiwa Arafa au ikiwa Mina, jitahidi sana kujiepusha na msongamano wa watu au zahma za watu ili uweze kuleta ibada hii kama inavyotakiwa. Itakuepusha vile vile kuambukizwa baadhi ya maradhi. Mwenyezi Mungu atuafu mimi na wewe ndugu yangu Alhaj. Vile vile jambo lingine muhimu kabisa, unajua kama mwaka huu joto litakuwa ni kali katika sehemu za Alhajj, hasa Makka al-Mukarrama au ukiwa Madina, joto litakuwa kali. Kwa hiyo jitahidi sana uwe una chupa ya maji au unakunywa sana maji, na maji unaweza kwenda ukakithirisha kunywa maji ya Zamzam au kunywa asiri au soda mbalimbali, juice mbalimbali. Almuhimu mwili huu utakuwa katika mausimu alhajj mwaka huu hasa utahitajia sana kunywa maji mengi ili uweze kuifanya ibada kama inavyotakiwa. Jambo lingine, upo katika hamla, katika kundi la wasafiri, katika msafara ambao unawahusika, kuna mukawil, kuna watu wa service, kuna shekhe muhusika ambaye atakuwa anatoa fatwa na kuwafundisha maana. Kwa hiyo jitahidi sana katika safari yako huwa unasikiliza maneno ya mukawil au muhusika wa msafara wenu, mwenye msafara. Msikilize vile vile shekhe muhusika anapokufundisha, usifanye kinyume na hivyo ikakubidi kufanya baadhi ya fidia ambazo hauna haja nazo. Vile vile huwa unasikiliza sana in service wa vijana ambao wanawashughulikia. Ni hawa wote hawa watatu hawa wanajitahidi kukufanyia wewe kazi ili ulete ibada ya haji kama inavyotakiwa. Jambo la mwisho ni kwamba kila pahala unapokwenda jitahidi uchukue vyombo au vitu vitavyokutosha pale tu. Unahitaji, angalia unahitajia nini Muzdalifa, chukua vinavyokutosha Muzdalifa. Unahitaji nini Mina? Usio mwenye kujibebesha mabegi na mabegi, mizigo ambayo itakuchokesha na itakupelekea kuifanya ibada vinginevyo, sio kama vile alivyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo jitahidi sana tambihati hizi uzitilie manani na uwe daima unazifikiria ili uweze kuileta ibada hii kama inavyotakiwa. Ndugu Muislam, tupo pamoja mkono kwa mkono hadi peponi.